Wakati huo inaitwa Kitayose, mpaka inakuja kuitwa Tabora United.
Yeah.
Haijawahi kuwa na ukata wa fedha, haijawahi na haitakuja kukaa ikatokea Tabora United ikawa na ukata, haitakaa kutokea.
Yeah.
Yaani hicho kitu gereza kwenye mawazo yako, futa.
Sawa.
Sawa?
Yeah.
Championship ilipambana, haina mdhamini, haina nini, sawa?
Yeah.
Na sikumbuki kama wakati huo championship nyita TV3 walikuwa washaanza.
Tulikuwepo na nilikuwa nachambua mechi zao.
Ulikuwa unachambua mechi zao, si ndio?
Ndio timu pekee kuna wachezaji wengi wa kigeni.
Yes, ndio timu. Okay, yes, nimekumbuka. Unaelewa? Hakukuwa na ukata.
Yeah.
Na imeweza na ilikuwa inasajili wachezaji wa kigeni.
Yeah.
Si ndio? Tumeingia kwenye ligi kuu Tabora tuna wachezaji 12 wa kigeni. Kitu ambacho wachezaji 12 wa kigeni utawakuta Simba na Yanga. Timu nyingine zote hauwezi kukuta. Isipokuwa Tabora ndio utafanya nini? Utawakuta hao wachezaji 12 wa kigeni. Tabora hatuwezi kuwa na ukata kwa sababu tuna mdhamini wa haki za matangazo Azam Media, kuna NBC mdhamini mkuu, tuna TBC, sawa eh? Mdhamini pia wa ligi, si ndio? Lakini pia mkoa, sawa, mkoa wa Tabora una support Tabora United kwa asilimia kubwa sana. Tunapata ushirikiano mkubwa sana. Lakini pia hata mmiliki na mwanzilishi wa timu ambaye tunamzungumzia Shabani Ndama ni mtu ambaye yupo kwenye industry ya mpira muda mrefu na amekuwa akiwekeza zaidi nguvu kwenye nini? Kwenye kuhakikisha kwamba timu inakwenda kufanya vizuri. Sasa Tabora haiwezi kuwa na ukata, na sasa hivi msimu huu mpaka sasa hivi hapa tumeshapata mdhamini wa madawa, sawa, ambaye ni Road One Farmers. Kwa maana kwamba bajeti ile ambayo tulikuwa tunatenga sisi Tabora kwa ajili ya kununua dawa, tayari kuna mtu ameshakuja kuifanya nini? Kuja kuidhamini, kusaidia.
Kuwasaidia. Sawa.
Kwa sasa hivi tunaendelea tena kwenye nini?
Christina,
Kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo issue ya ukata wa Tabora hatujawahi kuona huo ukata.
Ushirikiano wa Tabora United na Yusuf Kitumbo ukoje?
Hatujawahi kushirikiana naye.
Mpaka TFF alitoa tangazo.
Nafikiri tulishazungumza, afu haitaki tena kuendelea kulizungumzia tena sasa hivi kwa sababu tayari tulishatoaga statement.
Sasa hivi unatumikia na nafasi gani au zote mbili, afisa habari ama CEO? Tangazo ambalo lilitoka ulitoa wewe kama CEO wa club, bado unasimama kama CEO wa club na afisa habari ama kaimu CEO?
Ndio. Kaimu.
Kwa vyo vyote viwili.
Yes, kaimu na afisa habari.